Hatimaye Diamond Platnumz ameweza kujibu tuhuma za watu wengi ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na P Diddy. Moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuhusisha msanii Diamond Platnumz kujihusisha na vitendo ambavyo havifai, ambapo tumesikia masuala ambayo yanaendelea kuhusiana na P Diddy. Moja kati ya kauli ya Diamond Platnumz ambayo aliwahi kuizungumza ilikuwa inasema kwamba nilikutana na P Diddy, lakini kuna vitu ambavyo tulivifanya na havikurekodiwa na wala siwezi kuvizungumza kwa sababu ni vitu ambavyo huenda havifai kusikika na kuonekana kwenye jamii. Baada ya kauli hiyo, watu wengi sana wameunganisha doti na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa msanii P Diddy kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi, yani FBI huko Marekani, na P Diddy akasomewa mashtaka yake na kuambiwa kwamba ni mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akifanya biashara ya ngono na amekuwa akifanya biashara ya madawa, lakini pia wamekuta risasi na bunduki nyingi sana kupitia jumba lake la kifahari, na watu wengi sana wameweza kuthibitisha kwamba P Diddy aliwahi kuwafanyia matendo ambayo sio mazuri. Baada ya tuhuma hizo kumkuta P Diddy, mmoja kati ya msanii kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz ameonekana kuwa ni muhanga wa hiko ambacho kimeweza kutokea kwa P Diddy, kwa sababu yeye pia alizungumza kukutana na P Diddy na kwenda kwenye jumba lake. Mbali na kwenda kwenye nyumba yake, walisema kwamba waliweza kuitwa na P Diddy wakatizame movie, lakini producer Swizz Beatz aliweza kuwaokoa na kuwaambia kwamba hatupaswi kwenda huko, na wakawa wameondoka. Hasa watu hawajaelewa hiki ambacho Diamond Platnumz aliweza kukizungumza. Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, tukiwa tumepumzika, tumefurahi, msanii Diamond Platnumz ameweza kushusha kwenye ukurasa wake wa Instagram picha zaidi ya 12 ambazo unazitizama hapa. Hizi picha zimekuwa zikizungumza mambo mengi sana na watu wengi pia wameweza kutoa comment kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea cha msanii P Diddy kuhusishwa na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ameonyesha kabisa kwamba yeye yuko tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanamsema, kwa sababu rumors zimekuwa ni nyingi na wengi wanaamini kabisa kwamba huenda Diamond Platnumz atakuwa amefulia kimuziki kutokana na hiki ambacho kinaendelea, na huenda kikasababisha yeye ashindwe kufanya projekti zake za muziki kwa sababu ya hii rumors ambayo imekuwa kubwa zaidi. Baada ya Diamond Platnumz kuweza kupost hizo picha, comments zimekuwa ni nyingi sana, na comments nyingi zinazungumzia kuhusiana na P Diddy. Mmoja akasema kwamba oya, Simba la Madidi, yani Simba la Madidi. Unajua maana ya Diddy, mtu akisema Diddy. Mwingine amesema kwamba unajitahidi sana kaka, suni unatoboa, keep it up, lakini hatuwezi kusahau swala la P Diddy. Mwingine akasema Simba la Madidi, wengi wanasema P Diddy did it, kutokana na picha ambazo Diamond Platnumz ameweza kuziposti. Mwingine kamsifia hapa Diamond Platnumz noma. Hanscana pia ameshuka kwenye sehemu ya comment na ameweza kucomment, lakini asilimia kubwa ya comments ambazo watu wengi wameweza kuzicomment hapa ni kuhusiana na Diddy. Yani Diddy kashafanya kazi, Diddy kashafanya yake, Diddy kasha Diddy, Diddy ni Diddy. Kila kitu hapa ambacho amekuwa akizungumza ni kuhusiana na P Diddy. Nimekuletea hii story kwa sababu moja tu. Sababu kubwa ambayo imekufanya mimi nikuletee hii story ni ujasiri wa Diamond Platnumz kuonyesha kwamba hahusiani na chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na P Diddy. Kwa sababu kama msanii mwingine angekuwa anaziona hizi rumors moja kwa moja angekuwa ashazungumza kwenye mitandao ya kijamii, au angekuwa ameshaandika chochote, au angekuwa ameshaenda hata kwenye media yake ya Wasafi na kuzungumza. Lakini Diamond Platnumz ameonyesha ukakamavu na hajazungumza chochote hata baada ya kuposti hizi picha ambazo ameweza kuziposti, picha zaidi ya 12 ambazo zikionyesha mapozi tofauti tofauti ambayo ameweza kuyapiga Diamond Platnumz. Tuendelee kumwombea Diamond Platnumz aweze kulivuka hili ambalo limeendelea kumwandama na Watanzania wamemshika kweli kweli. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.